Mimi na waamuzi kidogo ninaweza nikaweka pembeni pia. Vile vile lawama nyingine ziwaendee wachezaji wetu. Mmepata shoot on target 7. Yaani umakini ndio umekosekana wa sisi kupata matokeo jana. Hapa namkumbukaga na kakaangu Haji Sunday Manara. Ukiona timu yako inaonewa sana, pambana, fika golini, funga sana. Tuone hao marefali kama watakuwa wanakataa magoli. Sasa lawama zimekuwa nyingi, refa, refa. Haya, mfano kama Mwanengo, umepata nafasi wewe na kipa, unapiga juu. Sasa hapo tunataka mlomrefa kitu gani? Kweli alitunyonga, tumepata nafasi katuachia pale score, umeshindwa kuscore mwenyewe. Baada hapo lawama zimekuwa nyingi. Ukweli ni kwamba kocha atupishe, muda wake umeshafika kuwa mwisho. Kocha wa viungo, kocha mkuu. Narudia tena, muda wenu wa kukaa Yanga Afrika umefika mwisho. Uongozi naomba sana ili swala msikae mpaka tuharibikiwe. Mkisubiri mpaka timu ifungwe, muondoe kama Gamondi aliyofungwa dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam, ndio mkaamua kumuondoa, tutakuja kupata matatizo makubwa sana. Msimu ulioisha mechi tatu kama hizi tulipoteza dhidi ya Tabora, tulipoteza dhidi ya Azam, tukaja tukashinda mechi moja. Kwa maana katika pointi 9 tulipoteza pointi 6, tukaja tukapata pointi 3. Na msimu huu hivyo hivyo katika mechi zetu hizi tatu tumepoteza pointi 6, tumepata pointi zetu 3 ambazo ni draw za pointi moja moja kwa mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo sioni ajabu, njia tuliopitia msimu ulioisha ndio njia hii. Utofauti wake hapa tumedraw, uliopita sisi tumeenda tulifungwa. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu moja wana Yanga, sisi bado tuko pale pale kwenye mbio za ubingwa, tunaendelea kupambana mwanzo mwisho. Hatuogopi chochote, tutaungana kwa kila hali ili tuweze kwenda mbele. Ila ukweli ni kwamba tujitafakari sana benchi yetu la ufundi, kuna shida ya rotation ya wachezaji.
Kocha ndiye anayefanya Pacome alenge nje kweli?
Nachoweza kwa nini namlaumu kocha? Kocha rotation yake aloifanya jana ndio iliyofelisha. Unajua Pacome anapokuwa ndani ya uwanja kuna mabeki wengi sana, au hata Mtibwa jana ilikuwa inashindwa kuweza kwenda mbele mara kwa mara. Na ndio maana ukawa unaona muda mwingi wanamtumia yule mtoto anaomuita Su nani jina lake yule, alikuwa anapiga sana nje ya 18, mbele hawaendi. Mtibwa jana amepata ahueni baada ya kumtoa Pacome Peodoh Zouzoua. Pale ndio shida ilipoanzia, mpaka wanakwenda wanapiga ile faulo, wanakuja wanapata lile goli la kurudisha ambalo mpaka dakika hii maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni. Oh, Diarra kasukumwa, Diarra kafanyeje? Diarra mwenyewe cha kwanza jana akubali kwamba amekosea, ameshindwa kupanga ukuta wake vizuri. Wewe kwenye penati kama ile huwezi kumweka mbele ya Okwasi, ukiangalia huyu ni mfupi, huku ukiangalia una Asinki, una Bakari Nondo Mwamnyeto, wanafaa kwenda kukaa eneo kama lile kuweza kufanya mazuio kama yale. Mwisho wa siku ndio hivyo, kazibwa pamoja na mchezaji yule wa Mtibwa, mwisho wa picha imepigwa moja kwa moja, akafanya kama ninavyoendaga, mwisho wa picha.